Mradi huu wa maji ambao umetoka kufungua hivi punde ni utekelezaji wa sera ya maji pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza kuwa wakazi wote waishiwo kwenye miji ya mikoa wapate huduma ya maji safi na salama kwa asilimia 95 inapofika mwaka 2020. Mheshimiwa Rais, kwa muda mrefu wakazi wa mji huu walikuwa na shida kubwa ya huduma ya maji safi na salama. Kabla mradi huu mpya kujengwa, upatikanaji wa maji katika mji huu ulikuwa ni lita milioni 7.5 kwa siku ambazo ziliweza kutosheleza mahitaji ya wastani ya watu 70,935 sawa na asilimia 52. Kwa kutambua hilo, serikali imejenga mradi huu mkubwa wa maji ili kuondoa tatizo hili ambalo lilikuwa linawasumbua wakazi wa mji huu kwa muda mrefu. Mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 20.05 kwa siku, wakati mahitaji ni lita milioni 13 kwa siku. Kazi kubwa zinazoendelea kwa sasa ni uunganishaji wananchi kwenye mtandao wa maji ili na wao waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, mradi huu umegharimu jumla shilingi bilioni 35. Mheshimiwa Rais, ninapenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano unayoongoza wewe kwa jinsi ambavyo umetoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya maji hapa nchini. Kwa sasa serikali inatekeleza zaidi ya miradi 547 ambapo miradi 468 inatekelezwa vijijini na miradi 79 inatekelezwa mijini, ambayo miradi yote hiyo inagharimu takriban shilingi trilioni 3.98 na miradi hiyo kwa sasa iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Serikali inatekeleza miradi hii yote kwa kutenga fedha za ndani na kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo. Nia ya serikali ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama popote walipo. Mheshimiwa Rais, aidha ninachukua nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Ujerumani kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani na Umoja wa Ulaya waliofadhili mradi huu. Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mkandarasi Technofab Gammon GV ya India na msimamizi wa mradi GKW Consulting ya Ujerumani kwa kukamilisha mradi huu. Mheshimiwa Rais, mradi huu sasa umekamilika. Kazi yetu iliyoko mbele yetu ni kuulinda na kutunza ili uweze kudumu, pia kutunza vyanzo vya maji ili mradi huu uwe endelevu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kunipa heshima hii angalau na mimi kuwasalimia wananchi wa Rukwa.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.